Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Yammy hataki kuelewa, Yammy anaendelea kuwakera. Yaani kama kuna mtu anakereka kwa sababu Yammy anakaa anaacha tumbo wazi, kama kuna mtu anakereka Yammy kuvaa nguo nusu uchi, basi anakwambia endelea kukereka, hatokaa abadilishe jinsi ya kuvaa nguo zake. Akienda kutafuta labda kama ameenda labda madukani, anatafuta crop top kama hivi ambavyo anakuwa anavaa. Na kuna picha ambayo akaweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Yes, kapendeza. Yaani mimi sitaki kujua kapendeza wapi, lakini nasema kapendeza na ni kabarikiwa kuwa na tumbo zuri, kabarikiwa kuwa na kitovu kizuri, lakini pia hata yeye ni mzuri. Ukimwangalia macho yake, ukiangalia kifua yake hivyo, unaona kabisa mtoto anafaa kwa matumizi ya binadamu. Yaani kama vile tu zile dawa ambazo naambiwa hizi dawa zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kaweza kuposti picha hiyo na comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Naona hapa likes zaidi ya 27,000 kabisa, lakini kuna comment zaidi ya 700. Watu wanakuambia Yammy utatuua, Yammy punguza, Yammy sasa tumekosea nini? Yammy, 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 Yammy mama. Angalia Yammy jamani, unawachanganya watu. Sasa kaweza kuposti picha hiyo kama ambavyo unaziona, akaja kusema kwamba gonjwa langu lishapata tabibu, akaweka emoji ya love. Huyu hapa sio kama da Yammy wewe na Mungu unataka kucheza na Mamelodi. Wametamani kitovu hicho Yammy, please kuwa makini. Sasa kama yani Yammy wewe ni na Mungu unataka kucheza na Mamelodi, wametamani kitovu hicho Yammy please. Wanasema kwamba kwa hiyo Mamelodi ni na okay. Wanasema kwamba sasa hivi vijana hatutaki makalio, tunavutiwa zaidi na fat tum. Tunatamani kupata tumbo ambalo linakuwa ni fati, alafu pia na kitovu ambacho kimekaa safi safi. Wasema Yammy kipenzi kitovu cha uzembe. Wanasema kama hiki kitovu cha inchi, hiki kitovu cha inchi ndio kinatakiwa kikae kwenye noti ya 5,000, sio utopolo. Wasema she so pretty. Huyu hapa Yammy akaja kuweka emoji ya kukubali. Wasema kukaa uchi tu ndio kitu nakiangalia sana kwenye picha zako. Wasema hicho kitovu nilivyokiona nimelia sana, nikajua nani anataka kumchukua huyu mtoto. Okay, wasema kama jamani, wasema kama tabibu ni Mbosso. Okay, wasema kwamba pochi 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 utamuua Nyanda Kabudi akiona hicho kitovu. Wasema kwamba leo nani jamani, cha msingi kaka, tunachotaka sisi uendelee kuwanyosha hicho kitovu jamani. Sasa hivi hauwezi kubadilisha style ya kuvaa nguo. NANDY alishawaambia, NANDY aliwaambia mashabiki akamwambia jamani, hiyo ndo brandi ya kwake Yammy. Kwa hiyo akibadilisha brandi yake hamwezi mkamwelewa. Yeye toka ameanza mziki amekuwa ni mtu ambaye anakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi mzoee the way she is. Kwa hiyo mkisema kwamba mara abadilisha aanze kuvaa nguo kubwa, basi haitopendeza. Brand yake mtakuwa mmeharibu. Yeye yupo hivyo. Anasema Yammy ukuje kuniunganisha nguo za ndani dukani kwangu. Sasa mbona unataka kumzidi hadi bosi wako jamani? Wewe ni mzuri. Hivi Billnass ina maana hajawahi kukuona? Kwa hiyo nataka Billnass amchukue Yammy ili iwe kesi, si ndio? Unaweza kwamba kitovu baya kama nasema na kweli sasa hii limepata kweli kweli kweli, sijawahi kubisha. Unasema kwamba tabibu wapi hujapata hela nguo ya kununua nguo tu. Unasema kwamba picha zako zinapendwa kuliko nyimbo zako. Fanya kazi nzuri, usiendekeze hilo tumbo. Tufanye umezaa kwa operation, utaonyesha tumbo lako, maana tumbo litakuwa bovu. Fanya kazi nzuri Yammy. Ni ushauri tu nakupatia mimi kama shabiki yako, kwamba tumbo lake linapendwa sana kuliko nyimbo zake. Kwa hiyo ajitahidi sana aweze kutoa nyimbo nzuri, sio kuwa na post tumbo lake. Kwamba ikitokea ukajifungua kwa operation, je, hilo tumbo lako utakuwa unampostia nani kwa mfano? Wasema habari wazazi na walezi wangu pamoja na watoto wote majumbani. Naitwa Seiba, mtoto wa miaka 10, naomba mnifollow. Okay. Wasema yani sasa hivi ni mwendo wa kila mtu kuonyesha alichopewa na Sir God.
Wanasema kwamba achana na hiyo tumbo, njoo nikuuzie mafuta mazuri. Wanasema umeshakuwa kama Ronaldo saizi unapiga miguu yote. Anasema kwamba du, ako katumbo jamani. Wanasema kwamba Mbosso Khan amemwaga bao ngapi leo na kupenda sana Yammi. Wanasema kwamba love you. Wanasema kwamba wow, hivi wanaume kati ya kalio na kitovu mnachagua kipi? Mbona vigeugeu nyie? Wanasema wache mwaya Yammi, hawana D mbili, hawawezi kuelewa what's going on. Wanasema kwamba mpango wangu wa kukubaka upo pale pale, maana nishajaribu kila njia imeshindikana. Wanasema na hiyo supi kama ya dada Zuu. Wanasema yani penzi kitovu cha uzembe, mwache watu waenjoy jamani. Hiyo wanasema hiyo mimi nimeielewa kweli kweli. Wanasema kwamba da, huyu mtoto atakuja kutuua, mbona kila kukicha anazidi kuwa wa moto zaidi. Yammi hapana kwa kweli. Unasema kwamba nakupenda sana ila kwa sasa naona wanasema kwamba Yammi nakupenda ila wewe ndo unakazana kuwa lonely. Unasema kwamba kitovu chako kilikatwa kwenda chini ndo maana ni kirefu. Haya ndo nimetoka chooni na kwamba unasema kwamba ndo nini hiyo beba mimba tuone tumbo, hicho kitovu kitakukosti. Wanasema kwamba ni mwanamke anajiona kitovu chake ndo moyo wake sasa, yaani bila kitovu hicho basi anakwambia bila kitovu anaona kama vile mambo hayaendi kwa upande wake. Kwa hiyo kitovu ndo kila kitu. Kitovu penzi, kitovu penzi kitovu cha uzembe, si ndio? Mambo ndo kama hayo, unaambiwa mambo ni fire kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini na sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa PKS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata episode ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, usisahau kusubscribe na kuomba subscribe channel yetu, tuendelee kupata wadau wa kutosha. Kwa tunaombeni sana, msiache kusubscribe kwa taarifa ambazo tunakupatia kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts